Vijana tulienda nao, tulienda na vijana wanne. Tulienda na kijana anaitwa Frank Kavula Kimanyile, tuliondoka na kijana anaitwa Bejius Bugombo, tukaondoka na kijana anaitwa Eligidius, lakini pia tuliondoka na kijana anaitwa Nathaniel Philipo. Kwa katika hao vijana tulienda nao wanne, vijana wawili ambao ni Bejius Bugombo pamoja na Nathaniel Philipo ndio vijana ambao walioweza kupita kwenye hayo majaribio ya TikTok Group kwenda kule Uturuki. Hapa sasa hivi inawezekana kuanzia mwezi, prosesi zao zikishakamilika mwezi ujao wanaweza wakaenda kule. Wale TikTok Group wana sports complex ambao wanachukua vijana kutoka mataifa mbalimbali wanaenda kuwaendeleza na wao kuongezea vitu vichache na kuanza kuwatafutia timu. Kwa hiyo wataenda kule kukaa kwenye hiyo complex, wanafanya kazi na vilabu 17. Kwa hiyo vijana watakaokuwa wamepevuka wao wamewaona na wanahitaji kuwatafutia timu, basi wanawatafutia timu. Lakini kwa sasa hivi wanaenda kuwekwa kwenye complex, wanaongezewa vitu. Kwa hiyo muda mchezaji atakaokaa inategemea na performance yake atakayoionyesha na namna gani soko kwa haraka atakaoweza kulipata.
Jina naitwa Method Nehemia, katibu wa mbunge wa jimbo letu la Mbogwe, Mheshimiwa Nicodemus Simon Maghanga. Nimekuja kwa ajili ya kutembelea kituo hiki cha African Sports Youth Park. Nimekuja ili niangalie namna vijana wanavyojifunza. Hakika nimefika na nimejionea. Moja ni upongeze uongozi wa kituo hiki kwa ushirikiano walionao. Hakika ni kweli wamedhaminiwa kweli kuwasapota wa vijana. Nimeona wana afya, wanajitambua na vijana nimeona kwamba uongozi wako tayari kabisa kuwasaidia hawa vijana.
Ni mzaliwa wa Kasulu, Kigoma, kijiji cha Nyakitonto, kata Mrubanga. Nimezaliwa mwaka 2003 tarehe 15 mwezi wa pili. Mimi nimetoka Kasulu kule nyumbani kuja hapa Mbogwe, Masumbwe, Geita kwa lengo la kucheza mpira. Mimi nimeonekana nina kipaji, ndio maana nyumbani kwetu wameweza kunisapoti, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pia nilipofika hapa kituoni Masumbwe chini ya kiongozi wetu mkurugenzi Ticha Hamisi, tumeweza kupata fursa ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kufanya majaribio ya kuondoka Uturuki. Tumeenda vijana wanne, lakini mimi nikiwa mmojawapo, nacheza position ya strike namba 9. Ambapo nilifika kule tukafanya majaribio. Tulipofanya majaribio nikapata nafasi ya kuchaguliwa, nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa majina mimi naitwa Nathaniel Philipo Mtyula, ni mzaliwa wa Igunga, mkoa wa Tabora. Nimekuja huku Geita, Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, kucheza mpira. Huko Uturuki nimejipanga vizuri. Kwanza nikienda huko nitaonyesha kipaji changu, nitaonyesha umahiri wangu, ucheshi wangu. Pia nafurahi sana kwenda Uturuki. Mimi ndoto zangu ni kwenda kucheza Ulaya, sio kucheza hapa Tanzania, na kuwa mchezaji bora hapa Tanzania, timu ya taifa. Kwa ujumla management yote nawaahidi mimi nitazaa matunda nikienda kule Uturuki. Nitaonyesha kadri ya uwezo wangu, kipaji changu, ili nitangaze akademi yangu African Sport Youth Park ya Mbogwe.
Kwa jina naitwa Sospeter Paul maarufu Mwana wa Paul. Niko hapa Youth Park kwenye kituo hiki cha kulea vijana wenye vipaji, nikiwa na nafasi pekee ya kuhakikisha kwamba nidhamu katika kituo hiki tunaipa kipaumbele. Maana tunapokea vijana kutoka maeneo mbalimbali wenye tabia tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokuwa na vijana namna hiyo, lazima wakalishe chini na kuwaeleza misingi ya kituo na kanuni zinazotakiwa kuzifuata wanapokuwa katika maeneo haya.
Nishukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba kwa kweli kwa hilo naweza kusema vijana wameyapokea vizuri, na nidhamu kwa vijana hao ni kama unavyoona wako smart na wanatekeleza kile unachowaambia. Nishukuru tena kwamba niwashukuru sana wazazi ambao wamekuwa wakituletea vijana wao hapa kwa ajili ya kuja kupata kile ambacho watoto wanastahili kukipata.
Sasa vile vile wale watu wa nje waje watakuta vitu vizuri, ndio hapa wakija hapa Mbogwe watakuta hapa kwenye African Sports, watakuta hivyo vitu vyote. Tunaanza hivyo. Na maana tunakupa zaidi ya miaka 10 tuna kitu kizuri. Timu ya taifa utaje sasa hivi Mbeya, timu ya taifa unataja Masumbwe, unataja African Sports, ndio unapata vitu hivyo. Ukitaja watu wa nje wanakuja kuchukua hapa. Hapa utakuta watu wa Mali, kwa sababu sisi ni African Sports, sio Tanzania Sports, African Sports. Na maana tuna vitu kutoka nje. Ni hilo ambalo tunakuwa nalo. Na tunaomba vijana wafuate mwongozo wa walimu. Waangalie wenzao waliotoka, basi waendelee vile vile, wasile kivuli cha wenzao waliotoka huko huko, sijui wako prison, sijui wako wapi, wao wanatakiwa wawe wapi? Wafuate njia hizo. Nidhamu ndio inabeba zaidi. Sisi tunakuja tunafundisha hapa, wakija sio kucheza mpira, sisi tunakuja kuwafundisha mpira, kuwafundisha maisha ya mpira, kuwafundisha nidhamu, ndio itawabeba ili watubebe wafanye vizuri.